Yes, yo bwana, hii hapa ni nyingine tena kutoka upande ule ule wa Konde Gang, na hii inatoka kwa upande mzima wa Harmonize, Konde Boy, Harmonize Bakhresa. Bwana, hii ni ya moto kweli kweli, na hii ni habari ambayo watu wengi wameshangaa kuona katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram. Bwana, niko hapa kutia ufafanuzi mzuri kuhusu jambo hili hapa ambalo limekuwa likitrend kweli kweli, kuhusu mtu mzima Konde Boy na kitu ambacho amekifanya ama amekaidi kukifanya katika upande mzima wa maisha yake ya hapa Tanzania, na kuhusu swala hili hapa ambalo ameliahidi kuhusu kulifanya katika mwaka 2022. Maana mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize, na hii ni ishara wazi wazi kabisa kwamba Harmonize mwaka 2022 atakuja kutenda mambo makubwa kweli kweli kama alivyoahidi yeye mwenyewe. Bwana, kumbuke kwamba mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakizungumziwa sana sana katika mtandao wa kijamii, inazungumzia mtandao ule wa Instagram, Facebook na mtandao huu hapa wa YouTube. Basi Harmonize ameshika namba moja katika mitandao hiyo hapo, ambayo amekuwa akiongoza kuzungumziwa sana sana katika mwaka 2022 katika wasanii wakubwa wa hapa Tanzania katika upande mzima wa Bongo Flava. Bwana, iko hivi, kama ufahamu ni kwamba Harmonize sasa hivi bwana amekuwa akifanya mambo makubwa, na pia vile vile ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakizungumziwa sana kuhusu swala lile la kimapenzi kati yake yeye Harmonize na ex wake wa zamani ambaye ni KAJALA Frida ama KAJALA Masanja. Sasa bwana, kuna jambo kubwa kubwa kuliko, na hili ni jambo ambalo ameintroduce siku ya leo katika mitandao ya kijamii, katika mtandao mama wa Instagram, katika peji yake nzima ya Instagram. Bwana, hii ni ya moto. Sasa bwana Harmonize anakuja kupiga Ikulu na anakuja kuonesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye fedha nazo, na pia vile vile anakuja kumuonesha Diamondplatnumz kwamba jinsi ya kuwekeza katika nchi hii nzima ya Tanzania. Iko hivi, mtu mzima Konde Boy ameandika ujumbe huu hapa katika peji yake nzima ya Instagram. Ameandika hivi: I need a nice name and design my favor my cigarette brand, maana kila chocho kila mtu anakohoa. Narudia tena, ameandika hivi: I need a nice name and design for my cigarette brand, maana kila chocho kila mtu anakohoa. Bwana, ujumbe huu hapo ukiangalia kwa makini unagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy bwana anataka jina zuri katika kiwanda chake cha sigara ambacho anatarajia kukifungua katika mwaka huu hapa 2022. Bwana, nikwambie kwamba kila chocho ama kila mtaa watu wamekuwa wakikohoa kweli kweli kama Harmonize anaofanya ile Yo, hii ni ishara ya wazi wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakipenda kile kitu ambacho anafanya mtu mzima Konde Boy kwa ajili ya miadalati ama kwa ajili ya sigareti. Sasa bwana Harmonize ameamua kuja na hii hapa kwa ajili ya vikohozi vingi na kwa ajili ya vijana wenye umri ya miaka 18 na kuendelea, kuwatengenezea brand cigarette ama cigarette brand kwa ajili yao. Yani hii itakuwa mahususi kwa ajili ya vijana wa kuanzia miaka 18 na kuendelea kwa ajili ya uvutaji wa sigara. Bwana, kwa dini ya Kiislamu hairuhusu, lakini hii ni ya biashara. Hivyo basi mtu mzima Harmonize anajaribu kuwekeza katika sehemu tofauti tofauti ili mradi kuwafurahisha vijana na pia vile kupata mapato kupitia uwekezaji wake ambao unafanya katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana, faida ni nyingi sana katika uwekezaji katika upande huu wa Tanzania, kwa sababu umekuwa ukichangia kodi na pia vile kupushi ama pato la taifa na pia vile kuwafurahisha vijana na pia vile kujipatia mwenye kipato na kuongeza uwezo mkubwa alikuwa nao katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima huu wa Tanzania. Hivyo basi watu wakae tayari kusubiri kiwanda cha sigareti katika upande mzima wa Harmonize. Hivyo basi watu wakae wakitoa maoni yao kwamba ni jina gani litafaa kwa upande mzima wa kiwanda hicho hapo cha Harmonize ambacho kinatarajia kufunguliwa katika mwaka huu hapa 2022. Bwana, mimi yangu ni macho na masikio, na wewe pia yako ni macho na masikio, uweze kuona na uweze kusikia kile kitu ambacho mtu mzima Harmonize anakiandaa kwa ajili ya Tanzania na anakiandaa kwa ajili ya vijana wa Kitanzania. Bwana, make sure unadondosha comment yako swala hili, tuambie unatoka kwa maoni gani, na pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.